Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV. Kufuatia tetesi ambazo zinamhusisha Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africans, kuhusishwa na vilabu vikubwa kwelikweli barani Afrika ambazo zinatoa pesa nyingi, na zaidi ya hapo kwamba hajasaini mkataba wa kuendelea kusalia Young Africans, huku Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa timu hiyo naye akithibitisha kwamba ni kweli hajasaini. Sasa ametokea Farhan Kihamu ambaye huyu ni mchambuzi wa Clouds Media na kutoa maoni yake. Mara kadhaa amekuwa akiwaita viongozi wa Yanga hususan rais na makamu wake kwamba ni wahuni wahuni. Yaani uhuni ambao wanaotumia ni watu ambao wanafanya mambo yao kihuni huni lakini yanafanikiwa, yaani kishikaji shikaji. Sasa ameandika kama ifuatavyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wahuni walimuuza Fiston Mayele, tena striker wa hatari kabisa, ila leo hii wahuni wanachekea chooni kwa Stephane Aziz Ki amefikisha mabao 17 ambayo Mayele alifikisha msimu uliopita, na hapo bado Azizi ana mechi mbili mkononi. Wahuni sana hawa. Wahuni hawa wanamruhusu Joyce Lomalisa Mutambala aondoke Jangwani wakati ambao yupo kwenye kiwango bora kabisa. Wanajiamini tu na wameamua tu, na tayari wana mbadala wake kutoka Kongo. Wahuni tu wanafanya mambo yao kihuni huni tu. Wahuni wanataka kurudia walichokifanya msimu uliopita. Wanaweka na kuvunja rekodi, wanavunja na kuziweka, na wahuni ni kama hawana muda na hawajali sana. Masela wanabeti sana, hawana muda, wanasikilizia mkeka utiki, washabetia ada na hawana muda. Mwanzo mwa hii safari, mhuni mmoja anatokea Kinondoni na swahiba wake mkubwa ni Mkeyenge, just imagine, akacheka kidogo. Mhuni mwingine anatokea Unguja na mwanaye mkubwa anauza juice ya ukwaju pale Michenzani, just imagine, akacheka tena na kumalizia ni wahuni wahuni tu, Fisti Morogoro. Ameandika hivyo Farhan Kihamu. Mara kadhaa ambapo viongozi wa Yanga wamekuwa wakiitwa wahuni, hususan mwanzo wa uongozi wao ambapo waliitwa ni viongozi vijana ambao sio rahisi kuiendesha Yanga ambayo imekuwa ikiendeshwa na viongozi wenye umri uliosogea kwa miaka mingi sasa, lakini mabadiliko yakawa ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu walitarajia, na hivyo ndivyo ambavyo sasa jina la viongozi wahuni wahuni, viongozi vijana vijana, viongozi wajanja wajanja likawa lina mantiki tofauti ya kile ambacho kilikuwa kinachukuliwa hapo awali. Hii ni Choice Sports TV. Ujumbe wako weka hapo chini, twende sambamba.